Mtu ambaye anaangalia vitu alivyonavyo ndio atoe. Mtu anaangalia vitu alivyonavyo ndio atoe, huyu mtu anakuwa mchoyo. Kwa sababu Biblia inasema jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika vitu alivyonavyo. Na hii ni kwa sababu kwake kutoa ni kupunguza, kwake kutoa ni kupunguza vitu alivyonavyo, na sio jambo watu wengi wangependa. Mtu ambaye anaangalia vitu kwa jinsi ya mwilini, mtu ambaye anaangalia vitu kwa jinsi ya umbo, huyu ni mgumu kutoa, atakuwa mchoyo. Kwa nini? Kwa sababu kwake ukitoa umepunguza, maana anaangalia physically, anaangalia kimwili 10,000 imetoka, anaangalia kimwili nyumba moja imetoka, anaangalia kimwili baskeli moja nimetoa, anaangalia mwilini. Mtu wa namna hii, yeye kutoa ni kupunguza. Kwa sababu kutoa ni kupunguza, huyu atakuwa ni mchoyo. Ndivyo Biblia inavyosema. Na unajua Biblia inakataza uchoyo, na ndio hapa anasema jilindeni na choyo, kwa sababu choyo haina ongezeko kibiblia.